Za dhulma za kijinsia hata nyumbani tunaweza pinga, maanake hao ndo huwa wanabeba ule mhusika mwenye amepiga ama ule mwenye ameathiriwa. Lakini uwepo wao hapa ni kusema wanapo pia beba hawa watu, kama ni mhusika ama ambaye amedhulumu, wanaweza mzungumzia kwamba kuna hatari kubwa za vita za kinyumbani na dhulma za kijinsia.
And it has even involved children who are underage, and that it's something that should be a concern for all the stakeholders within Busia County, who should come on board and address this issue. We can understand that maybe the main cause has been high level of poverty within Busia County, and also maybe the porous border, because this is a county that is bordering the neighboring country, Uganda.
Na kuwafahamisha dhidi ya ulanguzi wa binadamu. Kiwango cha umaskini ambao unachangia zaidi watu kulanguliwa, utapata ya kwamba mtu anakosa ajira hapa karibu, anaamua ya kwamba ni heri aende nchi za mbali ama kaunti zingine kutafuta kazi. Afikapo mahali pale, licha ya yale matamanio yake ambayo alitaka kuwa kupata pesa, anapatikana ya kwamba anapitia changamoto mingi kule alikokwenda.